Yes, tarehe 25 za mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 6 ya Afrika Kati ikiwa ni saa 7 Afrika ya Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town, DJP. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki kote ambako mnakuwa mko mnatusikiliza. So big up sana kwa simu ya Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Rabake Afrika Kusini, Mohamed Rajabu Papi kutoka Afrika ya Kusini, pia namuona Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA. Na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnaendelea kuwa pamoja na Baraka 1 TV, Dieudonne Meshak kutoka pia huko huko USA, sijamsahau pia Kiza Salumu na Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA. So ndugu, leo tupo katika hali ambayo sio nzuri kama vile taifa kwa kupoteza shujaa wa kivita Meja Jenerali Peter Chirimwami ambaye alifia huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini na akapelekwa Kinshasa akiwa tayari amekwisha kufa. Hizi habari zilitembea, lakini tutakwenda kuzungumzia baadhi ya pointi ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye uwanja wa vita na jinsi mambo yalivyokuwa na jinsi hali ilivyokwenda kuisha kutokana na taarifa kutoka kule kule kwenye uwanja wa vita ambako walikuwa. Lakini kitu ambacho watu watajua ni kwamba sio risasi ya M23 ndiyo iliyomuua Peter Chirimwami, bali ni risasi ya jeshi la FARDC ndilo lilomuua gavana wa Nord Kivu. Sio adui ndio alimuua Peter Chirimwami, lakini ni risasi ambayo Wakongomani walitoa pesa zao wakainunua ndio ilimuua Peter Chirimwami. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hii operation tuko tunaendeleza kuchangiza wane wane kokote ambako huko unaweza ukachangia kiwango ambacho unaona kwamba kitafaa kwa ajili ya kuweza kununua chakula pamoja na mahitaji muhimu ambayo tutawapelekea wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapambano. Yote hii ni nguvu ambazo wewe unafanya, unachangia ili wazalendo waweze kupata chakula pamoja na mahitaji muhimu. Wapo kwenye uwanja wa vita na kule mambo ni magumu sana, so wanahitaji sisi wananchi tuweze kuwachangia wapate chakula pamoja na mahitaji muhimu, na hii operation iko inaendelea, na wakati ukifika basi tutaanza rasmi kuanza kuwatembelea na kuwapelekea kile ambacho wanastahili kukipata kutoka kwa Baraka1 TV. Na nyinyi ambao mko mnatusikiza ndio nguvu, unaona, ndio nguvu, maana bila nyinyi sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. So ndo hicho ambacho unaweza kufanya. Kwa hiyo tumia namba ambazo uko unaziona hapo kwa screen yako na zitaweza kurahisisha sisi kuwasiliana na hivyo kukupa mitindo nini kifanyike ili uweze kushiriki katika hii operation Saidia Muzalendo. Hassan Ramadhani kutoka USA maeneo ya Indiana, big up sana. Elisha kutoka Kenya Nairobi, Emmanuel Mwang'ombe pia na wote ambao mko mnaendelea kusikiza Baraka1 TV. Tupo kwenye mazingira ya mvua iko inanyesha nyesha, kwa hiyo kama kunasikia machenga machenga kwa mbali, yeah, ni kutokana na hiyo hali ambayo iko inaendelea sasa. Ndugu zangu, inabidi tuwekane sawa hapa, maana hili ni janga la taifa, niseme hivyo, ni janga la taifa kwa sababu waliotuacha sio mtu mdogo, alikuwa ni mtu mkubwa na alikuwa ni tegemezi. Lakini Peter Chirimwami pia kuna watu walikuwa wanazungumza mabaya sana juu ya dhidi yake wakati akiwa bado yuko mzima, na mabaya ambayo yalikuwa yanazungumzika dhidi yake ilikuwa ni kwamba Peter Chirimwami ni msaliti, yuko na kula pesa za Kagame na anatumika kwa ajili ya kuwasaidia M23 kuweza kusonga mbele. Oda ambazo zilikuwa zinatakiwa zitolewe kwa ajili ya kuwashughulikia jamaa tokea mwanzo kabisa alikuwa hazitoi, na alikuwa yuko na mazungumzo na watu wa M23. Na hata jambo la kushangaza, wakati anapigwa risasi, sawa, watu wa kwanza kutangaza hiyo ilikuwa ni M23.
Huyu nani porte-parole wa M23 Lawrence. Unaona? Lawrence ndio alikuwa wa kwanza kuandika hivyo kupitia barua ya M23 kwamba gouverneur militaire wa Nord Kivu alipigwa masasi na anakufa pale, mwili wake unasafishwa wapi? Kinshasa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba ndani ya jeshi hawa jamaa wanajaa mle ndani ya jeshi. Yaani hatari mpaka kwenye click, ushaelewa, anakokulia gouverneur, anakolala gouverneur, wako na watu wao pale. Na sio tu kwa gouverneur, mpaka Kinshasa, mu niveau ya presidency, mu niveau ya Felix pale, watu wao wako mle ndani. Unaona, si unajua ile wakati ya ma mixage na mabrixage na mixage na brassage. Ushaelewa? Ile ma reinsertion ya ba militaire, banabatoa huku wanawaingiza huku, wanabatoa hivi wanawaingiza CNDP, RCD. Yaani ukikamata CNDP, RCD ni ba Rwandais. Sawa, na CNDP ndio hii M23. Na kina Peter Chirimwami walikuwa CNDP nafikiri. Ushaelewa? Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa kuna collaboration na M23 tokea kitambo. Na walikuwa wanaendeleza hizi harakati zao hivi hivi kuendelea kusaliti nchi na kuendelea kuwawisha Wakongomani ambao wako wanateseka sana. Nitakuletea kitu kimoja saa ngapi? Saa 9. Uone jinsi kamanda mmoja wa FARDC ambaye ni mhubiri, yuko na ubiri na anahubiri kama vile message, lakini yuko anaongea realite kwamba ba militaire, ba autorité militaire, ba autorité politique wenye biko wanauisha watoto ya watu, biko nauisha na ni basoda juu tu wapate pouvoir, juu tu wakate bapate nani, bapate franga na bapate cheo. Kisha nitakuletea video nyingine ya FARDC moja ambaye yupo encerclé na M23, masasi iko nalia huku anaongea, anajifilmi kisha anatuma message kuwa konzi ya mboka ke franga zangu, pesa zangu mie msipatie familia yangu. Nawaambia franga zangu msipatie familia yangu, mie hapa hivi nakufa, sitatoka tena hapa. Donc ni mambo yenye unaona kwamba ukiona unasema antuka wapi. Hii tutakuja kuiona majira ya saa 9. Ila kwa sasa hivi kwanza tuna focus beaucoup plus kwanza kwa Peter Chirimwami. Tutasikiliza baadhi ya message. Sawa? Baadhi ya message ambazo watu wanazitoa, walikuwa wanazizungumzia juu ya gouverneur militaire Peter Chirimwami. Kisha baada ya hapo ndo tutarudia sasa kuweza kuzungumzia mawili matatu, kisha tutakuja kuona pia taarifa ambayo ilitangazwa rasmi na serikali kupitia General Ekenge, porte-parole wa armée ya FARDC ku niveau national, akizungumzia jinsi waliingia mu conseil de sécurité na chef de l'État Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na wakazungumza pointi mbili kubwa. Pointi ya kwanza ilikuwa ni juu ya avance ya M23 na jinsi ya kubademantele na kubafukuza mantite zote zenye bana récupérer. Na pointi ya pili ilikuwa ni kuannoncer officiellement kifo ya Peter Chirimwami. Na ndio maana niliwaambia tokea mchana wa jana nafikiri kwamba hatuwezi kutangaza kwamba Peter Chirimwami alikufa wakati serikali yenyewe haijajipronounce. Kuna kuwa vitu vingine ambavyo waandishi wa habari hatuwezi kuvitoa bila serikali yenyewe kuhakikisha. Na kuna zingine ambazo zinatokaga zenye serikali haiwezi kutangaza, lakini kama ukiona hii serikali itaitangaza tu, ni kuacha serikali ikitangaza kisha mnakuja mna confirm kwa watu. So kwa hiyo ndio hiyo ambayo iko inaendelea sasa. Tusikilize kwanza. Tusikie kwanza jinsi mambo ilianza kusemekana depuis jana, depuis juzi usiku. Na wanasema Peter Chirimwami anakufa, wengine wanasema hapana hajakufa. Kisha niko na watu wangu ambao wako maeneo ya Sake pia Mugunga kule, tutasikia pia wanatoa jinsi walipata hizi taarifa na jinsi pia tulikuja kuzipata baadaye. Lakini sasa kuna watu wengine ambao wao wanazungumzia tofauti kifo cha Chirimwami. Ona, wanaongea tofauti kabisa. Wao wanaencourage kufa kwa Peter Chirimwami, wakati bo kama vile binadamu hatuwezi kufurahia kufa kwa mtu, hapana. Lakini kama vile wa Kongomani sasa ndio nazungumzia hapa kama Kongole, kama mtu alikuwa ni msaliti na anaonekana huyu alikuwa ni msaliti, kufa kwake inakuwa iko ni furaha, kwa sababu anawaacha wale watoto ambao wangekufa bure bure kwa amani na waendeleze harakati zingine za maisha. Kwa hiyo kwanza tusikilize kwanza huu mlolongo wa haya mambo yote, kisha ndo mimi sasa nije nitoe point vyangu. Karibu sana.
Allo bien aimé, nakuti kosolola na colonel Arthur, hein, ya force aérienne. Alobi na ngai boye, bakutaki appareil ya communication na ndenge babomaki ba M23 na Sake. Alors na kati ya appareil wana communication, bakuti ke y avait des conversations ya Chirimwami na ba M23. Donc ye moto abanda kocoordonner mpo na prise ya Sake. Alors directement ndenge ayaki na champ de bataille, le chef ya opération bazwi mbala moko bakangi na staff na ye, akufi ye moko te, na bato nyonso ayaka na bango, bagarde corps na ye na équipe na ye, babeti bango masasi sur le champ na Sake. Ere babeti bango masasi, bazwi banzoto na bango elekani ntina aéroport ya nani ya Goma. Bazwi bango bakotisi, bakomaki na Kinshasa na butu. Bango bakitisaki ba bibembe wana eza na morgue na Kinshasa. Alobi na ngai ke bakomaki lobi na butu na Kinshasa. Pe président déjà asakomaki lelo Conseil supérieur ya défense. Eza traîtrise na bango, bakuti ke baza ba traître, yango basali ka sur le champ, babomi ye. Alors mwasi na famille na ye bayebi kaka ke sango ye kono azwaki balle, aza vivant, o bamemi ye na Kinshasa, batikali komona ye te. Ndenge baza wana, balongoli bibembe na bango na Sake directement aéroport, bakiti na bango Kinshasa. C'est ça information nazwi ya confirmation ya liwa ya Chirimwami.
Yaani ni shukurani kwa Mungu kwa kuona kifo cha Jenerali Chirimwami kukua bo, tunaweza kuitia masikitiko fulani kungambo ya kuona mkongomani anapotea kama gavana wa province yetu ya Nord Kivu, na kungambo ingine hatuwezi kuitilia manunguniko kutokana pia na mahali fulani nye ilikuwa najipresente kule kutokana na hali ya kifo yake gisi nafikia.
Merci.
Kifo yake ni zani ya kutokea ku M23, kifo yake inatokea ku trahison, anafanya trahison au anafanya kusensibiliser, kuanza kudécourager jeshi FARDC kama vile na wazalendo, na ndoko kulifikia kifo yake. Akukukua kifo ya Chirimwami kufika kusema kuko mwalimu M23 limpiga cartouche, ndio maana M23 haiwezi kujitukuza kusema iliua General Peter Chirimwami. Hapana, ni jeshi ya Kongo iliona tu iko trahison, iko trahison alifanya pia ku trois antennes, mnaweza kuikumbuka, alifanya trahison ku trois antennes, akafanya kudemoraliser jeshi yetu, kukakuwa tena ingine kavu ilikuwa pale. Alors kata njo alitaka penda tena afanye ile ile. Ikikuwa ngambo ya trahison, tunaweza kuwa na victoire ya kusema ke mtu umwa wa M23 anakufa. Me ikikuwa mungambo ya kusema haikukuwa trahison, tunaweza kuwa na kale kama manunguniko kusema mbo generale wetu gavana wetu wa Nord Kivu anakufa. Lakini mugisi tulikuwa najua ava ingi ilikuwa pia hii vita kufika mu Nord nani Musaki, ava ilikuwa yafika, tulikuwa shakuwa pia na mirmire ilikuwa shajulikana kusema mutu azoteka mbasoda na fro mutu azoganga kopesa pe munition na ba zalendo eza nani Peter Chirimwami boyebi ke haiko bitu ya kushangaza njo sana ile mbo tutaweka bitu mbili pale, ikiwa alikufa kwa ajili ya nchi tuko na manunguniko, lakini kama ni juu ya trahison tunashukuru na Mungu kuona mtu mwa M23 kali fulani mweko infiltré mungambo yetu anapotea. Njo sana ile bwana, njo hali yenye nilipashwa kusemea kungambo ya kifo ya Peter Chirimwami.
Rappelez-vous dernièrement nilimtumiaka message mimi nimeambia sema kama sasa nilimtumia message mimi nimeambia sema anaisha kuhamisha bureau yake, bureau ya gouvernorat inamia mpango wa MONUSCO. C'est parce qu'alijisentir mu danger, parce que bile yaranja kufanya na bile Shiko Chitambo aranja kufanya bilikuwa bide vya kuachana. Alors alijisentir mu insécurité. Apparemment kumutuma kufanya visite ku front c'était un piège, ilikuwa ni mtego bali muteka. Ndio problème. Sa vile na yasho uko tu na tactique de guerre saba Ba Mamadou. Bon, risasi na mbamba, alors alisenye sana 2h du matin ndio alikufa.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Tunashukuru kwa yote ambayo uko unazidi kwa pamoja na sisi na kuendelea kutupa support kubwa ya kusubscribe na kulike Baraka1 TV. Watu wa USA, big up sana kwa nyinyi wote jamaa zangu. Big up sana kwenu nyinyi, mko mnafanya kazi kubwa, kazi kubwa sana. United States of America, you are doing a great job. I appreciate you guys. Kuna wamama wa Ngwasuma kule United States, kuna wazee wa Ngwasuma pia ambao wako wanaipartage Baraka1 TV, wako wanaiangalia Baraka1 TV. Watu hawalali, wanakesha, wanasema tunaendelea kusikiza Baraka1 TV mwanzo mpaka mwisho. That's it. Na wakati uko unasikiza B1 TV, hebu sikiliza video yote mwanzo mpaka mwisho. Ile itakupa picture ya kuweza kujua what is going on, na unakuwa uko na full confidential ya kusema kwamba hii ni home. This is my home. B1 TV, this is my home. So I appreciate sana kwa wote ambao wako pia Canada. I really appreciate you guys ambao wako Australia the same. Kuko Vieux Sage pale, Sage Philosophe from Australia, big up sana. Na wote wote ambao wako Europe pia big up sana, ambao wako United Kingdom, pale tuko na mtoto wa nguvu sana Andrew, big up sana maeneo ya United Kingdom pia da Feza, Kingdom United ya Uingereza nazungumzia hapo. So big up sana kwa nyinyi wote ambao mko mnaendelea kuwa pamoja na Baraka TV. Sasa swali linakuja ndo hili hapa. Gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami, wakati vita iko inaendelea kupigana kuanzia Sake, kwanza kabla ya Sake, maeneo tu yote ya Nord Kivu, teritwari ya Nyiragongo, teritwari ya Masisi, teritwari ya Lubero, ushelewa kule kote mambo ilikuwa iko inapiganwa na yeye kama vile gouverneur militaire wa entité, donc yeye ndo president wa province ya Nord Kivu. Lakini ni maamuzi gani yenye alikuwa anatoa ku faveur ya FARDC? Ushelewa, ni avantage gani yenye alikuwa anafanya ku faveur ya FARDC? Kwa sababu yeye akiamuru jambo lifanyike linafanyika, licha ya kwamba kuko komanda wa 3e zone ya defense ambayo inaangalia hii mikoa yote saba, lakini komanda kwanza wa vikosi vya FARDC mu niveau ya province ya Nord Kivu ni yeye Peter Chirimwami. Yeye ndio iko na moadi. Watu walikuwa wanajiuliza Peter Chirimwami iko nafanya kitu gani? Marehemu RIP hayati Peter Chirimwami yuko nafanya kitu gani? Mbona avance ya M23 iko najimanifeste kila wakati? Watoto wa Goma walikuwa wananitumia message na nilikuwa nazipata na nilikuwa nazisema. Wako wanamushutumu Peter Chirimwami kwamba alikuwa yuko nakula sahani moja na M23, alikuwa nakula sahani moja na Corneille Nangaa, alikuwa nakula chungu moja na Monsieur le criminel Paul Kagame. Umeona hizo habari? Sasa zile habari zote zilikuwa zinatembea sana kwa réseaux sociaux, zilikuwa zinaenda ku manani zote zote zinafika mpaka mu gouvernement central, zinafika ku présidence kwa Fatshi, anaambiwa juu ya situation ya Peter Chirimwami, lakini serikali ilikuwa inapuzia. Tunasema kama ni kupuzia ni kwa sababu sijui kama kuko mareglement nani kuko ma vitu yenye baliwekeana kwamba Peter akae pale asitoke wala nini, na vita ambayo iko inaendelea aigere mufaso yenye yeye anaona kwamba anaweza kuimaîtriser. Et alors ile ilikuwa iko ina pénaliser beaucoup plus ba Congolais, na walikuwa iko bana décrier, wanalia kila siku, banaambia serikali wana mtu mumtoe, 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 lakini serikali ilikuwa inafanya masikio nguvu. Sasa nini kilitokea? Selon ma information na selon gisi mulisikia, hiyo iko ni madiverse bitu biko nakuwa hivi ma recto na maverso, hii inakia huku, hii inageuka hivi, huyu analeta hivi, huyu analeta hivi. Lakini mimi nakupatia kile ambacho mimi najua kuhusiana na hii situation yote gisi ilitembea. Na pia tutamsikia pia mchambuzi wa vita Bwana Mugisha saa 12 tutakwenda kumsikiliza kule, na iko na ujumbe mwingine ambao atakuja kuleta. Sasa hii vita gisi ilikuwa wakati M23 wanaingia maeneo ya wanafanya kuvamia Sake na kuanza kupigana, wanachukua Sake, wanaanza kukimbia. Kamanda Mpezo Bruno wa vikosi vya 34 akamobilize arme, akamobilize basolda, akabatia moral, sawa. Wakaongea na MONUSCO, wakaongea na SADC na wazalendo, wakaingia ku front. Vita ikapamba, helikoptere ine zikapanda kupigana, adui anaanza kupigwa sévèrement. Et c'était ambiance, ilikuwa ni ambiance pale. Unaona? Watu walikuwa wanaishi ambiance, watu wanatoka Mugunga wanaenda na mamoto kwenda kuangalia gisi adui iko napigwa. Unaona? Gisi ba komando wako wanashuka, watu wanashangilia kweli kweli. Kulikia mabikosi ile mabikosi ya FARDC ile tunasema kwamba ba vrai commando benye balikuwa formé mu nje ya nchi ndio walikuya pale. Et alors vita FARDC ilikuwa isha gagner vita bien. Peter Chirimwami alikuwa mu 1 kilomètre et demi na kwenye yuko napiga masasi. Et d'ailleurs, pour votre information, ni masasi ya FARDC ndio ilikuwa inaenda côté ennemi, ennemi hakuwa na répliquer. Juu alikuwa mu vitesse ya kukimbia. Donc FARDC ilikuwa inamfuata, inampiga, yeye anakimbia, yeye anakimbia. Et alors avec ile, selon ma information za sur place, gouverneur militaire aka obligé ba militaire ba cesser le feu. Unaona, akabambia ba cesser le feu, batulie, basipige tena masasi. Bamba no mokonzi, monguna azali kuna tomona ye, il faut tobeta. No, tika tika kobeta te. Sasa pale discussion zikaanza pale, na unajua soldat sasa iko mwile vague anakuwa déjà iko mwakili nyingine. Na à part ça, parmi bagarde kuko mwenye alikuwa ashapata kunani alama na alisikia na alikuwa anajua plan za gouverneur militaire. Ile pale ilikuwa comme flatterie yenye bangefanya. Après pale wanarudia, kisha bakisharudia banarudisha vikosi vyote vya SADC, vya MONUSCO na nini, alafu adui aje apite na ingie tena moja kwa moja. Na kuna wengine pia ambao walikuwa déjà wako côté ya Nzulo, ushaelewa. Kwa hiyo mambo yalikuwa yapo hatarini endapo FARDC ingemsikiliza militaire nani, gouverneur militaire hayati Peter Chirimwami na waache kupigana kisha warudi, adui angekuja na wangerudi tu na adui naye anaingia Sake, anaingia Sake na anaingia ndani ya mji wa Goma. Kwa hiyo katika zile vurugu za pale ndo yule jamaa akampiga na makanali wengine wawili, kisha na yeye akampiga pale pale. Donc c'était une seule personne qui connaît la réalité. C'était lui-même. It was only one person who knew the reality. He knew the truth. Na ndo akachukua ile action ya kumpiga sur place. Donc ils étaient là, wote wako pale wengi. Unaona, avec ile wanasema non, ça exagère quand même. This is too much. I cannot tolerate this any longer. So I'm fed up. Akajitoa sadaka. Na ili kujitoa kwake sadaka ndo wakamupiga kamanda pale akaanguka, alimpiga za tumbo akaanguka. Na après pale makanali wengine wawili wenye pale nao pia akawapiga ambao walikuwa wanashirikiana, akawapiga, kisha ma escort wengine nao pia wakampiga. Walifanya makosa sana, ingebidi wamkamate alafu tumsikilize. Unaona? Tumsikilize. Mmoja kati ya watu wa karibu na gouverneur militaire ambaye pia ni ndugu yake naye ni mwanajeshi. Baada ya lile tukio Alijaribu naye kutaka ku intervenir lakini walimkamata. Unaona? Akaishia kulia na anakuja kunyumba kuongea na familia huku iko nalia. Hebu tusikize kwanza hii.
Embuscade te. Attaque oyo ya Saki Mubambiro, basoda nyonso bakimi na bacommandant région na bagénéral nyonso na bacommandant régiment bakimi. Mokonzi ayoki, abi tokei tokende kosunga bango. Tokomi, tolite tolite tolite, tozwi Olivier ayebisi mokonzi, alobi nakoti deja na Mobambiro, natika na mokonzi na nsima, abi nakoti Mobambiro. Mokonzi abi naye, abi mokonzi nazobeta bango. Mokonzi apusani oloba monguna si adéborde. Mokonzi asi abi Olivier zonga nsima, natindi basoda mosusu baya barelever oyo azonga nsima, tozonga mpe na ndako depuis 6 heures. Kozonga monguna kaka mokonzi bafungoli portière kaka ya mokonzi vie mokonzi na akota. Erik atiki nga na nani? Erik akufi, natikali na mokonzi lelo vie na Beni tonyokwami vie. Erik akufi, atiki nga na mokonzi, na resiste na mokonzi lelo. Mokonzi sikoyo akei, sikoyo nga natikali epai ya nani vie? Nakoka te vie, ezaka mpo babotoli nga arme. Soki babotola nga arme te vie, kasi nga mpe na mibomi, etikalaka histoire marke wana. Nga nakoka te vie, bare naseki etani ndenge naza naolela, naza mpe na moto akosunga ngai te, natikali kaka boye vie, naza na kati ya lopango. Bana nyonso ya mokonzi deja basi baye, tofandi na bango na salon, bazolela bi papa Bosongo, papa Erik akufi, papa akufi, sikoyo yo okotia biso wapi? Ve nga nakomi na suka na biloko nayoka ndenge bana baolela ve, nga nakomi na suka pota nakotonga na ndimiki te soki vie akoki kokufa. Ekretien kaka likolo ya poso ya libumu, ekretien likolo ya poso ya libumu, misopo mpe ebimi te. Bamemi vie jet ye ka butu butu, vie amatia vie na 4 akomi Kinshasa. Nabengi tosoli na vie abi Bosongo, siogope, chunga lopango yangu bien na batoto yangu, ata M23 naingia kwa lopango siogope, nitajua kenye nitabafanyizia kisha utatosha familia yangu. Mekoma na babika ngabi vya kufi. Ah, papa ngala komi na suka mpe na ngai.
Naam, nafikiri ndio hivyo. Nafikiri hilo hapo umelisikia jinsi liko linaenda. Huyu ni ndugu yake. Ni ndugu yake pia alikuwa ni chief escort na pia ni ndugu, ni jamaa, ni mshikaji. Unaona vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo ndio ikabidi wachukue mwili. Alikuwa tayari amekwisha kufa, ile ambayo walitangaza kusema kwamba oh ali nani bo tutasikia kwamba alikuja yuko hoi tabani, wakajaribu kurudisha kumsaidia apone, na lakini taarifa zinakuja kwamba asia kufi depuis donc bazwaki nde bembe na ye. Sikia kisi biko nasema pale tuiko tika bembe na ye bamatisi ya avion me asia kufi kala. Unaona? Ndio gisi mazingira yalikuwa hivyo. Bo, baada ya hapo ikabidi sasa tumepata zile habari. Tutafanya vipi? Hatuwezi kuzitangaza kabla serikali haijatangaza. So tukawapa kwanza privilege serikali yenyewe, mwenye mtu wao, wao ndio washughulikie. Na baadaye serikali ikaweza kuannounce kifo cha Peter Chirimwami katika kikao ambacho kilifanyika cha viongozi wa ngazi za juu za ulinzi na usalama chini ya rais wa nchi. Wakazungumzia mambo mawili. Moja ilikuwa ni kulingana na vita ambayo iko inaendelea kule, jinsi wanatakiwa wafanye kwa ajili ya kuwaondoa magaidi wa M23 pale ambako wako na kuwaondoa kabisa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pointi ya pili ilikuwa ni kuannounce kifo cha Peter Chirimwami. Huyu hapa msemaji wa majeshi ya FARDC General Ekenge.
Le commandant suprême a donné des instructions fermes pour que l'ennemi qui est en train de nous attaquer, pour que l'agresseur soit traqué jusque dans son dernier retranchement, qu'il soit repoussé loin des Goma et poursuivi jusqu'à récupérer l'ensemble du territoire national qu'il occupe. Ça, c'était la première préoccupation qui a réuni autour du commandant suprême les responsables militaires et civils que vous avez vus. Le deuxième problème, et c'était une information très capitale, c'était l'annonce du décès du gouverneur du Nord-Kivu, le général-major Chirimwami Nkuba Peter, qui est tombé l'arme armée au champ d'honneur. Il a été blessé, on l'a évacué et tout a été fait pour Pour qu'il arrive à Kinshasa et que l'on chemine pour des soins appropriés à l'extérieur du pays. Mais malheureusement, il a succombé de ses blessures. Voilà l'essentiel de tout cela et les honneurs lui seront rendus lors d'un deuil des obsèques nationales qui seront organisées ici à Kinshasa. Le message que je voudrais adresser aux militaires des forces armées et à tous les défenseurs de la République, et particulièrement aux vaillants combattants Wazalendo VDP, est celui-ci. La meilleure façon de venger le général Chirimwami est de repousser ses agresseurs et de récupérer toutes les localités qu'ils occupent aujourd'hui. C'est un devoir, c'est une obligation et cette obligation est patriotique.
Naam, asante sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnaendelea kuisikiliza na kuitazama Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye anakuletea haya matangazo kwa siku ya leo. Tukutane pia saa 9, saa 9 ambako tutakwenda kumuona Pastor wa FARDC, ni Colonel Major, ni Colonel. Yeah. Yuko na ubiria, anawaambia wanajeshi, anawaambia viongozi mbalimbali, mko mnakula rushwa, mko mnawisha vijana kwa ajili tu ya kupata madaraka, kwa ajili ya cheo. Siku zenu zinafika, siku zinafika na Mungu atawahukumu. FARDC huyo. Kisha kijana ambaye ni FARDC ashapigwa risasi ya mkono, iko kwense sehemu, analia, anasema bandeko na ngai nga awa na tikali awa na kufi. Mbongo na ngai bobesa famille na ngai. Bakonzi boyoka mbongo na ngai, kolia mbongo na ngai ti na tiki famille na ngai, bobesa famille na ngai. Natia huruma sana. Tukutane saa 9. Lakini pia Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea, kwa hiyo tuendelee kutumikisha hivi kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Mchango wako unahitajika sana. Tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako. Hizo namba ndizo zitarahisisha tuweze kuwasiliana na kujua wapi pa kukamatia na nini cha kufanya. So asante sana. Saa 9.